Sababu kile kitendo cha kisomo, ile mifupa inakuwa kinga, bima ya kumzuia huyu asivunjike nini mifupa. Au unapokuwa unaenda unasafiri, liko jina la Mwenyezi Mungu linazuia ajali. Wallahi, fanya hili, uwe Mkristo uwe Muislamu, mimi nakwambia huwezi kuingia kwenye ajali ukafa, labda kuvunjika. Yaani huwezi kutamka jina hili la Mungu na ajali inakuja, watakufa wote, we ufi, itakavyokuwa.
Tabaki kuwa mzima.
Mungu tu akuwezeshe. Au unaona sasa hii ajali ima umekushtukiza au unahisi inatokea, sema subhanallah, sema maneno hayo tu, subhanallah. Yani kama utatamka maneno haya kabla tukio ajali haijatokea, hata kama pikipiki na gari uso kwa uso, utaondoka umevunjika, lakini hufi. Jina la Mungu hilo, jina la Mungu hilo.
Labda hiyo siku yako.
Hiyo sasa, ikiwa umefika, hakuna hiari. Mimi nilimfundisha tukio hili mdogo wangu anaitwa Mkongo, msemaji mzuri huko anamuita Mkongo. Alishawahi kupata ajali. Kamata, muulizeni, mimi ndo nilimfundisha hiki kisa. Kamata pikipiki na pikipiki, kafa dereva, yeye kapona. Kamata pale.
Subhanallah.
Tunaambizana ukweli, hivi vitu vipo, ila watu hawana elimu. Ubishi ni kitu kingine.
Watu kweli hawana elimu.
Sasa usimseme mtu usiyejua, kama kitu kijui useme hiyo haramu, hiyo haramu. Alafu wakumbuke watu, mashehe wa fiqh na mashehe wa tiba ni maadui wa asili.
Rudia tena hapo.
Mashehe wa fiqh na mashehe wa tiba ni maadui wa asili, kwa sababu hawa wanawaona hawa wanawachukulia wafuasi wao, na hawa wanaona hawa wanachukulia wafuasi, wanachafuana tu.
Na kwa nini kunakuwa na uadui? Na kati wao wote lengo ni kupeleka elimu.
Hii ni elimu tu. Sitaki kukataa kwamba hakuna mashehe washirikina, sitaki kukataa, lakini yale yasiyokuwa ushirikina usiyaite ya shirikina kama huna elimu nayo. Sasa nilikuwa nataka niliseme hilo.
Hapo Dr. Sulle, utamjuaje kwamba hapa ninapoenda kweli napata tiba, hapa ni shirki?
Uislamu umeshapambanua, haramu imebainishwa na halali imebainishwa.
Baini.
Kujua halali na haramu ni wewe kusoma kwanza. Kama huna elimu ndo utaburuzwa. Cha haramu kinajulikana tu. Wewe umeenda kwa mganga kwambia lete njiwa tumchinje, damu yake tunataka tuandikie kombe unywe. Huyo si anakutia kwenye haramu? Kwa nini unywe damu ya mnyama? Kwa nini unywe damu ya ndege?
Uwezo.
Huyo anakutia kwenye haramu. Angekuwa mcha Mungu angekwambia lete zafarani kuandikie kombe unywe. Kuandika kombe kwa zafarani halali. Hata mashehe wa Kisuni wanakubali hilo, wa Kisalafi kuandika aya za Qur'ani kombe halali katika Uislamu haikatazwi. Mashehe wakubwa wa Kisalafi wanakubali
Unapiga kisomo afu unapewa nazi saba ukapige njia panda.
hayo. Sasa makosa hayo, kwa nini ukapasue nyazi njia ya panda?
Hiyo ndo haramu.
Na dokta, mimi nina swali hapo hapo hapo, nimepata swali. Kwa nini hawa tunaowaita waganga wengi wa kienyeji, hawa wapiga ramli wa nini, mara nyingi wanapenda sana kutumia aya za Qur'an? Yaani wengi unakuta wanajua
Aya za Qur'ani ni tiba, yaani aya kama aya ni tiba, ila namna ya kuitumia aya ndo tatizo.
wanaruhusiwa.
Unaitumia kwenye matumizi yako.
Yes, mke wako ni halali, lakini muingilie utupu wa mbele.
Sawa.
Wewe unamuingilia utupu wa nyuma, ndo umeharibu. Kwa hiyo halali unaifanya haramu kwa sababu ya kubadili matumizi. Qur'ani ni halali katika tiba, lakini ukibadili matumizi inakuwa haramu.
Kwa Qur'ani inachorwa pale katika nazi ile.
Hiyo haramu sasa, kwa sababu unaenda kuvunja kifuu katikati ya barabara, watu wanakanyaga na miguu, hiyo haramu.
Na kile pia ni chakula pia.
Sawa sawa.
Siri nyingine.
Sasa hapo tumepata somo.
Unaenda kuvunja nazi barabarani, imeandikwa aya, watu waikanyage, hiyo haramu. Ila kuandika kwenye karatasi aya mtu age aoge au anywe, hiyo si imejuzu, si haramu.
Sio haramu.
Sio, nimeeleweka sawa sawa?
Hapo umeeleweka sasa.
Aha.
Tumelipata somo la
Kwa hiyo nimejaribu kueleza pale kwenye pete na majini.
Kwenye pete na majini.
Mapete na majini ni viumbe wanaweza kutumikishwa ikiwa una elimu, hidaya Mungu kakupa. Ahlan wa marhaban, kila kitu kinaenda sawa. Na mimi niwaambie tu watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, wa kweli kwenye tiba wapo na waongo kwenye tiba wapo, matapeli kwenye tiba wapo na wajuzi kwenye tiba wapo.
Wow.
Wajibu ni wako. Mchele na chuya vyote viko kwenye ungo, utaamua wewe upike nini, uvichanganye Au upike chuya tupu au upike mchele, maamuzi ni yako.
Sawa sawa.